Msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba alikuwa anasherehekea miaka 20 ya kuhudumu katika game ya muziki wa Bongo Flava. Na tukio hilo lime happen pande fulani za Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, na limehudhuriwa pia na watu mbalimbali, watu mashuhuri pia walikuwa sehemu ya tukio lile, wanasiasa, wasanii, lakini pia watu tu maarufu ambao walikuwa wamepata kadi ya mwaliko, wali show up pale na kwenda kufanikisha tukio hilo la msanii Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba. Sasa katika tukio lile pia mgeni rasmi wa tukio hile la kusherehekea miaka 20 ya Alikiba alikuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, namzungumzia Nape Nnauye, lakini pia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4, alikuwepo pale. Na moja kati ya kitu ambacho pia Alikiba amekifanya ni kuitambulisha redio yake ambayo inaitwa Crown FM 92.1 kwa pande za Dar es Salaam, Pwani, Tanga pamoja na Zanzibar. Sasa mgeni rasmi Nape Nnauye alipata wasaa pia wa kuhutubia, lakini pia kutoa maneno ya nasaha kwenda kwa msanii Alikiba kutokana na kwamba ameanza sasa safari ya uwekezaji na amewekeza katika media, na yeye ndio waziri ambaye anasimamia masuala mazima ya media na vitu vingine kama hivyo hapo. Na kuwekea sauti ya Nape Nnauye umsikie the way alivyokuwa anampa ushauri Alikiba mbele ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na wageni wengine waalikwa, akiwemo Majei, Majizo, lakini pia wadau mbalimbali pia waliweza kujitokeza pale. Msikilize Nape Nnauye.
Mafanikio ya mdogo wangu Alikiba. Kwa hiyo sio usiku wa maneno mengi. Mimi nilipoalikwa na nikajua tunakuja na babangu, mjomba wangu Mheshimiwa Kikwete, nikajua nitateleza kwamba nikija nitasema sasa mzee ndio atoe nasaha. Sasa mzee aliposhuka tukamwambia aseme, akawa mkali. Ule ukali umenifanya naogopa kumpa nafasi ya kutoa nasaha. Amesema Nape, nimesema kwa miaka ya kutosha, ni wakati wenu kusema. Na kwa sababu ametulea mzee, tunakushukuru kwa malezi mazuri, lakini asante kwa kutenga muda wako kuja usiku wa leo. Umeipa heshima shughuli hii, umempa heshima Alikiba, umeipa heshima miaka yake 20, lakini umeipa heshima kubwa Crown FM. Asante sana kwa kuja. Sasa niseme tumekuja hapa kusherehekea miaka 20, na nilikuwa namuuliza mbona unaonekana bado kijana? Akasema kaka, miaka 20 imekwenda. Katika miaka 20 amepambana, amefanya kazi nzuri na bado tunampenda. Isipokuwa jambo moja kubwa ambalo sasa amelifanya na ndilo ambalo limenifanya nisimame. Mheshimiwa Kikwete alikuwa ananisimulia hapa, anasema alikuwa ananipa story ya Sikinde na ile miziki ya zamani enzi zao, kwamba kwa umri wake atake asitake kuna kipindi atapita. Ni ngumu. Sasa ndio maneno magumu ndio ambiwa nimwambie. Mnampenda leo lakini kuna kipindi atafika. Rais mstaafu alikuwa anasimulia, anasema siku moja pale Mnazi Mmoja, alikuwa anazindua kitu, wakaitwa Sikinde, wamepanda watu wanawaangalia wanawashangaa jamaa wametoka wapi. Kwa hiyo kuna kipindi hali anaweza na umaarufu wote na raha yote leo unayotupa na tuko hapa kukusikiliza wewe, hata usipokula lakini utuburudishe. Pamoja na yote hayo, kuna siku watu hawatakusikiliza, watakuona wa kawaida sana. Kwa hiyo nimesimama kumpongeza kwa uamuzi wa kuwekeza wakati huu ambapo ana jina, ana brand binafsi, ni content, ameamua kuwekeza na ameamua kuwekeza kwenye tasnia ya habari. Kwa hiyo nimesimama kumpongeza, kumtakia kila laheri na kwa niaba ya serikali kumahidi ushirikiano wa kutosha kuhakikisha redio yake inafika nchi nzima. Ameanza na maeneo machache, nilikuwa namwambia leo Tuko tayari kumpa leseni ya nchi nzima, na mtoa leseni ni mimi. Unapendwa nchi nzima, tutakupa leseni ya nchi nzima, nenda pambana na hali yako. Habari, mawasiliano, lakini na teknolojia ya habari. Na wako wakongwe akina Majizo hawa, ukiona wanafanya ujanja ujanja ni kwa sababu wamewekeza kwenye social media. Na wewe mwenyewe unapendwa, ukiweka na teknolojia kidogo ukaviweka pamoja vitakwenda. Nimesimama kuwaomba Watanzania tumuunge mkono Kiba, na yeye awe mfano kwa wengine kwamba leo Mwijaku, ujanja ujanja wote ulionao, kuna kipindi utazeeka. Wekeza ili usije kutusumbua uzeeni. Na wengine wote fuateni mfano huo. Lazima kufikiri zaidi ya kile unachokifanya leo. Ona zaidi ya leo, itakusaidia maisha yako yatakwenda sawa sawa. Ni matumaini yangu kwamba sekta zote zitamuunga mkono Kiba. Amekuwa he's too humble, ni msanii ambaye uungwana wake una viwango vya juu sana. Siku sita kuja kumuunga mkono, na hakika watu wote tuliokuja hapa tunamuunga mkono kwa uungwana wake, lakini kwa kazi yake nzuri anayofanya. Kwa hiyo nimesimama kutakia kila laheri, all the best. Mmeanza vizuri, kama ilivyokuahidi, serikali tutakushika mkono, tutakuunga mkono. Najua kuna taratibu taratibu zake za kufuata, zifuate. Ukifika mahali mlango haufunguki, kaka yako nipo na ufunguo wa kufungua kila mahali. Twende tusonge mbele, tufurahie mafanikio yako. Nawatakia jioni njema. Kama nimepitiliza kusema mnisamee, lakini I am happy tumepata mtoko, tumekuja kufurahi. Asante sana, all the best brother.
Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho amekifanya Alikiba? Amezindua redio yake ambayo inaitwa Crown FM, lakini pia amesherehekea miaka 20 ya muziki wake ambao anaufanya. Mimi ni Mosha Prasa na hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Asante nyingi zile kwa Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Hapo watakuuzia bidhaa zote za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Utapata mazuria ya kisasa, makapeti, lakini kwa upande wa vyumbani pia kwenye chumba chako utaweza kupata blanketi la kisasa, duvet, maforonya ya mito, neti ya kisasa na vitu kadha wa kadha pia vinapatikana pale. Bathrobes pia ni miongoni mwa bidhaa ambazo zinauzwa pale kwa Sabrina Fashion. Bye bye.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.